Bwana Yesu asifiwe. Karibu msikilizaji wa redio ya Morning Star pamoja na mtazamaji wa Niite Nami Nitakuitikia TV. Neno letu kuu katika mahubiri haya linasema mwamba wa kale, ambalo linadhaminiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach chini ya idara ya huduma za wanawake. Mhubiri wetu anaitwa Adam Nyando na mimi mwenyekiti wa leo ninaitwa Jeni Maganga, na somo letu linasema kwamba hawa ni akina nani? Ni swali kwamba hawa ni akina nani? Masomo haya yanapatikana kila siku katika redio yetu na televisheni yetu muda wa saa 8 mchana kila siku, na unaweza ukatupigia simu pia kwa kujifunza zaidi ama maswali ama ubatizo kupitia namba za 0784 66 65 93 na 0713 130 133. Pia napenda kuwatangazia kwamba tutakuwa na ubatizo mkubwa sana tarehe 3 mwezi wa 12. Kwa hiyo niwaalike watazamaji wetu na wasikilizaji wetu popote mlipo, karibu usikose ubatizo huo wa kihistoria utakaofanyika katika kanisa la Tegeta Beach hapa Dar es Salaam. Popote ulipo, jisikie huru kufunga safari kuja kwa ajili ya ubatizo huo. Tuombe kabla ya kuanza somo la leo. Asante Baba kwa kuwa imekupendeza masaa haya mchana kuendelea na masomo haya ya mahubiri tangu tulipoanza tarehe 1 mwezi wa 11 mpaka leo. Tunakuomba Bwana ukawabariki msikilizaji wetu pamoja na mtazamaji wa kipindi hiki, ili baada ya somo hili Bwana apate kukupokea wewe uliye Bwana Mwokozi wa maisha yake. Asante kwa kuwa utakuwa nasi katika jina la Yesu, amina.
Msikilizaji na mtazamaji, nachukua fursa hii kukukaribisha katika siku nyingine tena ambapo Mungu wetu mwaminifu ametupatia kibali cha kuendelea kujifunza neno lake. Tangu mwanzoni mwa mwezi Novemba tumekuwa na wakati bora sana. Kila siku tumekuwa tukiangalia kurasa za maandiko matakatifu na kwa kweli tumemwona Bwana. Mada kuu katika mahubiri haya ni mwamba wa kale, na tumeona upendo wa mwamba wa kale kama ambavyo maandiko matakatifu yameufunua kwetu. Karibu sana. Leo tena ni siku ambayo Bwana ameichagua ili tuweze kuendelea kujifunza maandiko matakatifu. Tangu tulipoanza mahubiri haya, tuna furaha kubwa kwamba watu wengi wameyatoa maisha yao kwa Bwana. Kila siku tunapokea simu na kupokea ujumbe kutoka kwa watu wengi ndani na nje ya nchi. Msikilizaji na mtazamaji, ikiwa Roho wa Bwana anasema na moyo wako na unatamani kumpatia Bwana maisha yako, namba zilizosomwa hapo mwanzo na zitasomwa pia baada ya kipindi, tupigie na utuandikie. Bwana anataka kukupatia mianzo mipya. Yeye ni mwamba wa kale, aliwapatia watu mianzo mipya wakati uliopita, atakupatia pia mianzo mipya siku ya leo. Endelea kufuatana nasi mwezi Novemba unapomalizika, na vipindi vyetu hivi vitakuwa vinafika mwisho. Bwana aendelee kusema na moyo wako. Karibu sana katika somo letu siku ya leo, ambapo somo letu leo lina kichwa kinachosema hawa ni akina nani? Hili ni swali ambalo tunajiuliza mchana wa leo. Hawa ni wakina nani? Msikilizaji mpendwa, kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kimeandikwa na Nabii Yohana. Unajua msikilizaji, Nabii Yohana alikuwa anafanya kazi katika jamii ambayo ilikuwa inamkataa Bwana. Yohana anapomtangaza Bwana wa kweli, jamii na serikali ya Kirumi walikuwa hawapatani na kile ambacho Yohana alikuwa anakisema. Wakati wanamlazimisha Yohana akane imani yake, Yohana anakataa. Yohana anachagua kusimama kumtangaza Mungu wa kweli. Watesi wake Yohana walimkamata, na maandiko yanasema Yohana baada ya kukamatwa alizamishwa katika pipa la mafuta yanayochemka. Walitegemea kwamba Yohana angekufa katika mafuta yale, lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Yohana. Waliendelea kumtumbukiza katika pipa la mafuta, lakini Bwana aliyahifadhi maisha yake. Nikwambie msikilizaji, hakuna jambo baya litakupata bila Bwana kutoa idhini. Shetani ana nguvu, ni kweli, Lakini nguvu ya shetani haikaribii nguvu ya Bwana. Yote ambayo yanatupata, Bwana anatoa idhini. Mungu hakutoa idhini Yohana afe. Kwa hivyo hata walipomtumbukiza katika pipa la mafuta yanayochemka, Yohana aliendelea kuwa hai. Baada ya serikali ya Kirumi kushindwa kumuua Yohana, wakamchukua na kumpeleka katika kisiwa kiitwacho Patmo. Yohana akiwa Patmo alikuwa peke yake, hakuwa na watu. Yohana alikuwa mpweke. Akigeuka upande wa mashariki, Yohana anaona maji. Akigeuka magharibi, Yohana anaona maji. Kusini na kaskazini yalikuwa ni maji na maji peke yake. Yohana alitengwa na watu, na ndiyo sababu Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, Mungu anampatia maono. Yohana anaona vitu mbalimbali. Bwana anamtokea Yohana na anamchukua katika njozi. Yohana anaona mji mtakatifu Yerusalemu. Katika mji mtakatifu Yohana anaona vitu mbalimbali, lakini soma nami Ufunuo wa Yohana sura ya 21 fungu la kwanza mpaka fungu la 8. Nabii Yohana anaandika, anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye. Fungu la 4 anasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Fungu la 5 anasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, na yafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni hakika na ya kweli. Msikilizaji, Yohana anaandika picha ambayo anaiona kuhusiana na mbinguni. Yohana anaona vitu mbalimbali mbinguni, lakini kitu kimoja ambacho Yohana anakiandika bayana, anasema mbinguni hakutakuwa na bahari tena. Kwa nini Yohana aseme hakutakuwa na bahari tena? Kwa sababu Yohana kwake bahari maana yake ukiwa, ametengwa na jamii, amezungukwa na maji. Akiangalia kushoto anaona maji. Maji kwa Yohana yamekuwa ni kizuizi cha furaha yake, pamoja na barabara za lulu ambazo anaziona mbinguni, pamoja na mti wa uzima. Yohana anasema mbinguni hakutakuwa na bahari tena. Bahari imemletea huzuni Yohana. Msikilizaji, tangu tulipoanza mafundisho haya, bila shaka umegundua ya kwamba mwamba wa kale Yesu Kristo anaweza kuondoa magumu katika maisha yako. Una bahari gani? Yohana anasema hakutakuwa na bahari tena. Mkabidhi Bwana bahari yako hata siku ya leo, anaweza kuondoa bahari katika maisha yetu. Kwa Yohana bahari ilikuwa ukiwa, kwa Yohana bahari ilikuwa huzuni, kwa Yohana bahari ilikuwa ni kitu ambacho furaha yake imeondoka. Mkabidhi Bwana bahari yako na ataiondoa, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anaweza kuondoa bahari katika maisha yetu. Yohana anaandika kitabu cha Ufunuo akiwa katika kisiwa cha Patmo. Anasema Ufunuo sura ya 7 na fungu la 9, Yohana anasema, baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu. Bwana anazidi kumpatia maono Yohana. Yohana anasema anapoangalia akaona makutano wengi, na anasema hakuna mtu ambaye angeweza kuhesabu. Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji, Yohana anapotizama anaona walioshinda, anaona waliopokea mwaliko. Msikilizaji na mtazamaji, kama tulivyoona kwenye vipindi vilivyopita, Kristo alikuja kufa msalabani.
Yesu anapokufa msalabani anatuletea uzima wa milele. Na msikilizaji na mtazamaji, nikwambie ya kwamba wapo watakaookolewa. Misheni ya Yesu ni kutukomboa na kutupatia uzima wa milele. Nabii Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, Bwana anamuonesha, anasema aliona watu wa kila lugha na taifa na jamaa, maelfu na maelfu wamekusanyika, katika mikono yao walikuwa na matawi ya mitende, wameshinda dhambi, waliitikia mwaliko ambao Bwana aliutoa kwao. Msikilizaji mpendwa na mtazamaji, mwaliko huu Bwana anautoa kwako pia siku ya leo. Yeye ni mwamba wa kale, ulichongwa kwa ajili yako. Tumeona ya kwamba alifanya yote ili tuweze kuokolewa, na hata sasa ikiwa utamkabidhi maisha yako, unaweza kuwa miongoni mwa kundi kubwa ambalo Kristo anapokuja watakuwa wameshika matawi ya mitende wakisema, Bwana, hakika wewe ndiye ambaye tumekuwa tukikungoja. Msikilizaji na mtazamaji, fungu la 10 anasema kwenye hii Ufunuo sura ya 7, kwenye fungu la 10 anasema, wakalia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana-kondoo. Anasema wakalia kwa sauti kuu. Hiki sio kilio cha huzuni, msikilizaji na mtazamaji, hiki ni kilio cha furaha, njozi, tamanio ambalo wamekuwa nalo siku zote, hatimaye imekuwa kweli. Wanasema wokovu una Mungu wetu. Katika fungu la 11 inasema malaika walikuwa pande zote wakiwahudumia. Msikilizaji, hawa ni washindi ambao baada ya tabu za dunia, baada ya dunia kuwa imewapiga, hatimaye wameingia katika malango ya milele. Malaika wenyewe watakuwa wakiwahudumia. Fungu la 12 anasema amina, heshima baraka zina Mungu wetu milele na milele, wakisema uweza una Mungu. Msikilizaji, pengine unajiuliza maswali. Tumeona kwenye fungu la 11 anasema wamevaa mavazi meupe. Ni wakina nani hawa wamevaa mavazi meupe? Ni akina nani hawa ambao Yesu wetu anahangaika nao wanapoingia mbinguni? Mwenyeji wao sio malaika, mwenyeji wa watu hawa sio Musa, mwenyeji wa watu hawa sio Eliya, mwenyeji wao ni Yesu mwenyewe. Yesu anaonekana akihangaika, anapokea ugeni ambao umeingia katika malango ya mbinguni. Ni wakina nani hawa? Ni kina nani hawa malaika wanapita pita wakiwahudumia, wanaonekana mbinguni na malaika wanawahudumia? Biblia inasema watu hawa wamevaa mavazi yanayofanana. Biblia inasema watu hawa hata wanapotembea hatua zao zinafanana. Ni wakina nani hawa? Hilo ndio swali ambalo pengine unajiuliza mchana wa leo. Biblia inatoa majibu. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 na fungu la 12 inatoa majibu. Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Aha, kumbe hawa ni watakatifu. Watakatifu wa namna gani? Biblia inaendelea kusema, anasema hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa, wanaoonekana wamevaa mavazi meupe, wameshika matawi ya mitende, Yesu anaonekana akiwahudumia, anasema ni watakatifu wa Bwana. Kwa mujibu wa Ufunuo 14 fungu la 12, anasema ni wale ambao wamezishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Bwana asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji, tangu mwanzoni mwa mahubiri haya tumeona ya kwamba Bwana alitoa amri yake, na amri ya Mungu ni amri takatifu. Amri za Mungu ni 10. Hakuna anayeshika amri 9 akasema amezishika amri. Tumeona ya kwamba Bwana alizitoa amri zote 10. Anasema ni wakina nani hawa? Ni wale ambao wameshika amri ya Mungu pamoja na imani ya Yesu. Amri ya Mungu ni kamilifu. Ni Mungu anayesema ukivunja moja umevunja zote. Anasema ni kina nani hao? Ni wale ambao wameishika sheria ya Bwana pamoja na imani ya Yesu. Msikilizaji, watu hawa ni wale ambao wamemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawa ni watu ambao wamekana njia za ulimwengu huu. Hawa ni watu ambao kwa neema ya Bwana tabia zao zimefanywa kuwa safi.
Hawa ni watu ambao tabia yao imeonekana kuwa haina mawaa. Msikilizaji, hawa ni wale ambao walikubali kafara ya Kristo na damu ya Yesu ikawasafisha. Hawa ni wale ambao matendo yao yamekuwa safi. Hawa ni wale ambao wamekana njia za ulimwengu huu na kumshikilia Yesu tu. Hawa ni wale ambao wamesema litokee litokealo, nitasimama pamoja na Bwana. Hawa ndio ambao Yohana anasema aliwaona wakiwa katika malango ya mbinguni. Hawa ni wale ambao waliwahi kuwa na madhaifu kama wewe na mimi, lakini wakamkabidhi Bwana madhaifu yao. Hawa ni wale ambao kama Mariamu Magdalena walisema, Bwana mimi ni dhaifu, wakampelekea Bwana udhaifu wao na Bwana akashughulika na udhaifu ule. Hawa ni wakina Sauli. Sauli ambaye kabla hajakutana na Bwana alikuwa anawatesa watu wa Mungu, lakini anapokutana na Bwana anasema, Bwana, nipatie mwanzo mpya. Hawa ni wale ambao walimpatia Bwana madhaifu yao na Bwana akawapatia mianzo mipya. Msikilizaji na mtazamaji, unaweza kuwa katika kundi hili. Hawa ni wale ambao Kristo alipowaita waliitikia wito wa Bwana na wakayatoa maisha yao kwa Bwana. Msikilizaji, katika vipindi hivi Bwana amekuwa akisema nawe. Bwana anataka uyatoe maisha yako kwake. Anajua wewe ni mdhaifu, lakini anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema nira yangu ni laini, njooni mjifunze kwangu. Hawa ni wale ambao walikubali madhaifu yao kama mwizi msalabani, walifanya toba, wakasema Bwana nikumbuke katika ufalme wako, na Bwana anapokuja atawakomboa. Hawa ndio ambao walionekana wakiwa wamevaa mavazi meupe. Je, unatambua kwamba damu ya Yesu yaweza kumsafisha mdhambi akatakasika? Msikilizaji na mtazamaji, mwizi pale msalabani alibadilishwa kwa damu ya Yesu. Ilimbadilisha Sauli wa Tarso akawa Paulo. Damu ya Kristo inao uwezo wa kukubadilisha kutoka hali ya kutofaa na ukawa mtu anayefaa. Haijalishi una changamoto gani, haijalishi unapitia mapito gani, haijalishi umezama katika dhambi kwa kiasi gani, damu ya Kristo ikiwa utaipatia nafasi inaweza kukusafisha na kukutakasa. Umezama katika dhambi kwa kiwango gani? Ikiwa utampatia Bwana nafasi, damu yake inaweza kukusafisha na ukawa na mwanzo mpya. Ufunuo 19 fungu la 8 inaweka bayana hilo ya kwamba Kristo atawapatia watoto wake mianzo mipya. Msikilizaji na mtazamaji, siku ya leo Yesu anaita mtu mmoja kutoka miongoni mwetu, na labda unasema nipo tayari kuacha vyote niambatane na Yesu. Na nikukumbushe tu msikilizaji na mtazamaji ya kwamba ikiwa utampatia Bwana maisha yako, zipo ahadi tele ambazo Bwana amezitoa ikiwa tu utafanya maamuzi ya kumpatia Bwana maisha yako. Na unajua wanaompatia Bwana maisha yao sio wakamilifu. Labda unasema ngoja kwanza niache ulevi, ama unasema ngoja kwanza niache tabia mbaya. Njoo kwa Bwana ukiwa na ulevi wako. Unapokuja kwa Bwana ukiwa mlevi, Bwana atakupatia uwezo wa kuacha ulevi. Njoo kwa Bwana na madhaifu ulio nayo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huna uwezo wa kutua mzigo wako, njoo nao kwa Bwana. Unapofika kwa Bwana, Bwana atakutua mzigo wako. Ahadi ziko tele katika maandiko ikiwa utampatia maisha yako leo. Ufunuo sura ya 2 fungu la 7 anasema yeye ashindaye nitampa kula matunda ya ule mti wa uzima. Ufunuo sura ya 2 fungu la 11 anasema yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Msikilizaji, unajua mauti ya pili ndiyo mauti ambayo Kristo alikufa pale msalabani. Mauti ya pili ndiyo mauti ambayo wenye dhambi watakufa baada ya hukumu. Wanapokufa mauti ile wamepotea milele, lakini anasema yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Ufunuo sura ya 2 fungu la 17 anasema yeye ashindaye Nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Ufunuo 3 fungu la 5 anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe. Ufunuo 3:12 anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Msikilizaji na mtazamaji, Ufunuo 3:21 anasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja na mimi katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji, tangu tulipoanza mahubiri haya tumekukumbusha na hatutaacha kukukumbusha ya kwamba dunia hii na mambo yake inapita upesi. Yesu anakuja tena. Alikuja mara ya kwanza, alikuja kutukomboa, alikuja akazaliwa kama mtoto, alikuja akaishi maisha ya hali duni. Wanadamu walimkamata wakamgongomelea msalabani. Kristo alikufa kifo cha aibu. Anapozikwa siku ya Ijumaa, akapumzika kaburini Jumamosi, hatimaye Jumapili alfajiri Kristo alifufuka. Na alipofufuka aliwatokea baadhi ya watu akazungumza nao, na ahadi ambayo Bwana aliitoa ni kwamba nitarudi tena. Msikilizaji na mtazamaji, Yesu anakuja tena. Dunia hii pamoja na vitu vilivyomo, hakuna kinachodumu. Kristo anakuja tena. Na unajua msikilizaji, yako baadhi ya maombi ambayo tutaomba na pengine Bwana asijibu kama ambavyo tulitamani atujibu. Kuna mtu ameomba apate nyumba, sio kila mtu atapata nyumba. Kuna mtu ameomba apate kazi, kuna mwingine hatapata kazi. Maombi mengine Bwana anajibu kwa hekima yake, lakini uhakika ni kwamba ombi la kupatiwa uzima wa milele, yeyote anayeliomba Bwana atampatia. Halina jibu lingine. Ikiwa utakuja kwa Bwana leo ukamkabidhi maisha yako, atakupatia uzima wa milele. Na kipaumbele cha Bwana kwako ni kukupatia uzima wa milele. Dunia na mali zote, hata kama atakupatia ukaukosa uzima wa milele, itakuwa hasara kiasi gani? Yohana anasema aliwaona wakiwa wameshika matawi ya mitende, aliwaona wakiwa wamepewa miili mipya, aliwaona akina mama ambao waliwapoteza watoto wao wakiwa wadogo. Watoto wale wanaletwa kwa mama zao. Baba aliyempoteza mama na familia zilizovunjika wanakutana pamoja, inakuwa furaha. What a reunion in heaven katika siku hiyo. Bwana anatoa mwaliko kwako. Yohana anasema aliwaona wakiwa wamevaa mavazi meupe. Msikilizaji na mtazamaji, nikualike siku ya leo tena, Bwana anataka umpatie maisha yako. Labda umekuwa katika bonde la kufanya maamuzi. Biblia inasema leo unapoisikia sauti ya Bwana usiufanye mgumu moyo wako. Kuna watu bado wanasitasita. Roho wa Bwana anasema nawe, yatoe maisha yako kwa Bwana. Yesu anataka kukukomboa. Kama nilivyosema, dunia hii inapita na Bwana anataka kukukomboa. Ndio sababu hata umefungulia redio hii, ni kwa sababu Kristo anataka kukukomboa. Unaweza kuwa miongoni mwa wale ambao watavaa mavazi meupe. Unaweza kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wameshikilia matawi ya mitende Kristo anapokuja mara ya pili. Ndio, unaweza kuwa miongoni mwao. Kinachotakiwa ni kuikubali kafara ya Kristo na kusema, Bwana, nayatoa kwako maisha yangu. Tarehe 3 mwezi Disemba patakuwa na ubatizo mkubwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach. Je, unatamani kuwa miongoni mwa ambao watabatizwa siku hiyo? Tupigie simu, tuandikie message, tutafurahi kuwasiliana pamoja nawe. Aidha uko Dar es Salaam ama uko nje ya Dar es Salaam, popote ulipo, tutafanya utaratibu ili hatimaye uweze kumpokea Bwana na atakupatia mianzo mipya. Fanya maamuzi, namba zitasoma muda sio mrefu. Tupigie, tuandikie, na hakika Bwana atakupatia mianzo mipya. Mungu akubariki unapomchagua. Mungu akubariki unapochagua kutembea katika barabara yake. Baba mwema, asante kwa sababu ya siku ya leo. Wewe ni Mungu unayetupenda, mfalme wa amani. Tumejifunza ya kwamba Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo Aliona maelfu na maelfu waliokombolewa, wale ambao waliishinda dunia hii, wale ambao majina yao yalikuwa yameandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana tusaidie, tusaidie kutembea katika njia yako, tusaidie kuachana na dhambi. Kristo tusaidie kuwa watoto wako kweli kweli. Namleta kwako msikilizaji na mtazamaji ambaye anafanya maamuzi ya kukuchagua. Bwana muongoze. Tumeshapokea messages na jumbe nyingi za watu ambao watabatizwa tarehe 3 Disemba. Bwana, msikilizaji na mtazamaji anayefanya maamuzi, Yesu muongoze, kwa sababu haya ni maamuzi ya milele. Tupe afya, tupatie nguvu mpaka tena siku ya kesho katika kipindi hiki, kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda na Mungu ambaye umetuandalia yaliyo mema. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lenye nguvu na mamlaka, jina la Yesu Kristo. Amen.
Ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa sana na somo la leo. Karibu tena kesho kwa ajili ya kipindi kingine muda kama huu, na namba zetu ni zile zile za 0784 66 65 93 pamoja na 013 130 na 133. Mungu akubariki. Karibu sana.